Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye mtaa wa Mbae Chundi ambao unapatikana manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kujionea tukio ambalo linahusisha fisi wawili kuingia kwenye kisima ambacho kilikuwa hakijafunikwa, na ni kisima ambacho kimeachwa muda mrefu mara baada ya mwenye nyumba eneo hili kuhama na kwenda kujenga sehemu nyingine. Baada ya fisi hao kuingia kwenye kisima hicho, wananchi wenye hasira kali waliwapiga na kuwachoma moto. Hivyo tumekuja kwa ajili ya kuweza kushuhudia, na kila mmoja akisema kwamba anafurahi kwa sababu fisi hao walikuwa ni waharibifu, walikuwa wanakula mifugo kila itwayo leo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Endelea kubaki nami.
Kwa jina naitwa Masudi Muhammad Simba, mkazi wa Mbae. Hili tukio limetokea usiku. Wenyewe wakioka maeneo haya wanasema kwamba tukio limetokea usiku, wametoka wanapigana. Baada ya kupigana kurupushani kurupushani ndo wakapata kutubukia ndani. Wamechoma moto sababu wafugaji wameshaliwa sana vitu vyao. Kwa hiyo kwa hasira za wafugaji ndo wakaona tu bora wachome moto kama hivi.
Kwa jina naitwa Salum Musa aka Kimbwa. Hapa kuna matatizo ambayo yamejitokeza katika hawa fisi. Unaona, fisi hawa tangia juzi kati, inaweza mwezi mzima wanaendelea kutuibia vitu vyetu, hasa hasa mbuzi. Wametuibia mbuzi, kuku pamoja na vitu vingine kadhalika vimejitokeza. Taarifa tuliyopata sisi kwamba kuna mzee hapo katikati hapo ambaye mwenye eneo hili hapa. Alikuja pale ndo akaja kutuambia kwamba kule kuna fisi amejitokeza, ameingia ndani ya shimo la kisima. Kwa hiyo ndo wakazi kwa tukatoka kule tukaja kumwangalia huko. Na wako wawili.
Kwa majina naitwa Bwana Maulidi Fadhili maarufu Bwana Kitenge. Mimi ni mwananchi wa Mbae Chundi. Swala la fisi inakuwa ni miongoni mwa changamoto ambayo tunazo mtaa wetu wa Chundi. Umeona bwana eh? Sasa nashukuru Bwana Faida kwa sababu tunaona wewe kila tukio likitokea huwa unakuwa mwepesi sana kukimbilia huku. Na leo kama ulivyoona hapa eneo la tukio ndo kama tumekuja hapa shambani, ili shamba la bwana mmoja anaitwa Bwana Nanyamba. Yani hapa ndo tumekuta alichimba kisima chake hapa, naona jamaa leo wakapoteza step, wameingia wako wawili. Sasa sijui ilikuwa wanagombaniana mambo ya ndoa kama unavyojua tena msimu wa baridi huu. Kwa hiyo hata na wanyama nao huwa wanasumbuliwa. Sasa tuna furaha kiasi, ingawaji tukizungumza sana tunaonekana kama tunachochea vitu fulani hivi, lakini kwa sisi wananchi, maana kero tunazoipata kuhusu fisi, kwa kweli leo tuna furaha. Hapana, huu wala sio mtego, ila kwa sababu hii kisima ni cha muda mrefu na huyu mwenyewe mkazi wa hapa, manake kama unavyoona ile banda ameshahama, hayupo, na hii kisima ilikuwa bahati nzuri haja kifunika. Kwa hiyo jamaa naona katika zile nyasi zile zibaziba hapa hawakujua kama pana kisima. Kwa walivyojitokeza katika kurupshani zao wakajikuta wameingia huko. Kwa hiyo ni dharura kwao, ila si kwetu ni furaha.
Kwa jina naitwa Sada Saidi Ali, mjumbe wa serikali wa mtaa Mbae Chundi. Kwa kweli tukio la fisi kwa mtaa wa Chundi wanatuathiri sana. Mwisho juzi, usiku wa juzi kwa mkia jana walikuja zizini kwangu, lakini kwa bahati nzuri saa 7 usiku ile nikawafukuza. Yaani wananchi wa Chundi hatuna la na fisi kuhusu mifugo, sio kwenye mbuzi, kwenye ng'ombe, mpaka kwenye kuku kabisa anachukua. Inarudisha nyuma kimaendeleo, sababu kwa mfano mtu ana mbuzi watatu akimchukulia mmoja amesharudi nyuma. Na kwa mfano akishachukua leo wanakaa karibu wiki, wiki ya pili wanakuja tena. Pamoja na kwamba mjumbe hatujachukua hatua yoyote ya kusema tuanania ofisi, lakini taarifa huwa tunatoa. Wananchi waliojichukulia sheria kuwaua na kuwachoma moto wamfanya sivyo, sababu hapa nyinyi mlivyokuja mmekuta tayari wameshawaua.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka kwenye eneo hili la Mbae Chundi, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.